Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, leo biidhnillahi alkarim tunaanza darsa nyingine mpya ya kitabu hichi cha lugha Nurul Furqan fi ta'limi lughati alquran lighairi an-natiqina biha almustawa alawwal. Kitabu hichi kimekusanya maelezo mbalimbali na mazungumzo mbalimbali ya kilugha. Naam, ad-darsu al-awwal, somo la kwanza, suwarun wa asma. Suwarun picha, wa asma na majina. Madrasatun madrasa au chuo, madrasatun madrasa. Faslun darasa, faslun darasa. Attahiyatu kusalimiana. Al-ustadh, ustadhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake. At-talib, mwanafunzi anajibu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, na juu yenu amani na rehma za Allah na baraka zake. Al-ustadh, ustadh anasema ana al-ustadh Muhammadun ibn Abdurrahman, mimi ni ustadh Muhammad ibn Abdurrahman. Wa anta, na wewe, masmuka, nani jina lako? Masmuka, nani jina lako? At-talib, mwanafunzi anajibu ana Ahmadu ibn Umar, mimi ni Ahmad mtoto wa Umar. Al-ustadh, ustadh anasema ahlan wa sahlan, karibu. At-talib, mwanafunzi anajibu ahlan wa sahlan bika, nimekaribia. Kama vile tu tunavyo nani kwa Kiswahili, karibu, nimekaribia. Kwa ahlan wa sahlan, karibu. Alafu anajibu ahlan wa sahlan bika, nimekaribia kwako. Al-ustadh, ustadh anasema kaifa haluka, vipi hali yako? Kaifa haluka, vipi hali yako? Kama tulivyoeleza, mwanamke hiyo kafu unaitia kasra, kaifa haluki, vipi hali yako. Kadhalika kule masmuki, kwa mwanamke kafu inakuwa na nini? Inapata kasra. Kwa hiyo kaifa haluk, vipi hali yako. Atalib, mwanafunzi anasema alhamdulillah, sifa njema nastahili Allah, ana bikhair, mimi nipo poa, nipo nzuri, safi kabisa. Hal anta mudarrisu al-lughati al-arabiyya, je, wewe ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu? Al-ustadh, ustadh, naam, ndio, ana mudarrisu al-lughati al-arabiyya, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. At-talib, ahlan wa sahlan wa marhaban bik, karibu. Al-ustadh, ahlan wa sahlan bika, nimekaribia. Shukran jazilan, shukran jazilan, shukran nyingi au shukran sana, sawa na kusema hivyo, shukran sana. Atalib, mwanafunzi anasema afwan, sawa. Afwan, neno hili linatumika mna wengine kama kitu kutaka msamaha. Afwan, samahani bwana, afwan, samahani. Lakini mna wengine kwenye mazungumzo neno afwan kama hapa afwan limetumika kuwa ni sawa au poa, imetumika hivyo muda mwingine. Munaqashatun hiwariya, munaqashatun hiwariya, munaqasha wa mazungumzo. Ana, mimi, anta, wewe mwanaume, anti, wewe mwanamke. Hal, je, hiyo ni harfu istifham ya kuulizia hal, je. Kwa jibu lake kwenye kipande cha pili huko amesema naam au la. Maana unapoulizwa kwa kutumia hal, bimaana kwa mujibu wa maelezo hapa jedwali letu utajibu kutumia naam au la, ndio au hapana. Hal anta talibun, je wewe ni mwanafunzi? Naam, ndio, ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Hal anti talibatun, je wewe ni mwanafunzi wa kike huyo? Naam, ndio, ana talibatun, mimi ni mwanafunzi. Hal anta mudarrisun, je wewe ni mwalimu? Naam, ndio, ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Hal anta mudarrisun, je wewe ni mwalimu? La, hapana, ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Hal anti mudarrisatun, je wewe ni mwalimu wa kike huyo? Naam, ndio, ana mudarrisatun, Mimi ni mwalimu. Hal anti mudarrisatun, je wewe ni mwalimu? La, hapana. Ana talibatun, mimi ni mwanafunzi. Masmuka, jina lako nani? Ismi, jina langu dash dash, unataja kama Said au kadha, unataja jina lako. Ahlan wa sahlan, karibu. Ahlan wa sahlan bika, nimekaribia. Kaifa haluk, vipi hali yako? Alhamdulillah, sifa njema na stahiki Allah. Ana bikhair, mimi ni nzuri. Kaifa halukum, vipi hali zenu? Alhamdulillah, nahnu bikhair. Alhamdulillah, sifa njema na stahiki Allah. Nahnu bikhair, sisi tupo vizuri, tupo poa, safi kabisa. Tadribun ala nutqi alhamzati wal ain, zoezi juu ya kutamka hamza na ain. Tadribun, zoezi, ala nutqi alhamzati wal ain, juu ya kuitamka hamza na ain. Kuna hamza hapo imewekwa na ain. Sema ana, mimi. Mas'alatun, mas'ala. Abi, baba yangu. Ainun, jicho. Adilun, mwadilifu. Alimun, mjuzi. Kwa hiyo hapa kiboksi hicho cha kwanza alichokiweka ameweka hamza, maana namna amekufundisha namna ya kuitamka hamza, na hapa ameweka aini, maana anakufundisha namna ya kuitamka aini. Kwa ana, mimi. Mas'alatun, mas'ala fulani, bana mas'ala hii kadha na kadha. So masiara la mas'ala, yani kama mas'ala fulani au jambo fulani hivi inakuwa hivyo. Abi, baba yangu. Ainun, jicho. Adilun, mwadilifu. Alimun, mjuzi. Hapo hamza ikiwa na fatha. Hapa tunaitamka hamza ikiwa na kasra. Imamun, imamu. Islamun, Uislam. Insanun, mtu au mwanadamu. Kwa hiyo hiyo hamza na kasra. Kadhalika hapo aini imekuja ikiwa na kasra. Hapo ya kwanza tulisoma aini ikiwa na nini? Ikiwa ina fatha. Hapo tunaisoma ikiwa aini na nini? Na kasra. Ibadatun, ibada. Inabun, zabibu. Ilmun, elimu. Tunarudi huku chini, aini ikiwa na nini? Aini hamza ikiwa na dhamma. Ummi, mama yangu. Ukhti, dada yangu. Ustadhun, ustadhi. Umrun, umri. Ulamau, wanachuoni. Umratun, umra, ile umra ambayo inafanyika Makka. Kadhalika hapa hamza ikiwa na sukun ambayo ikiwa katikati ya neno. Rasun, rasun, kichwa. Kadhalika almathuratu, almathuratu, vipokelewa. Ya bwana, hii ni athari kutoka kwa fulani. Kwa hiyo maathur ni kile kitu ambacho chenye kupokelewa. Hii ni athari kutoka kwa waliopita. Kwa hiyo maathurati ni vile vitu ambavyo vilivyopokelewa kutoka labda kwa watu waliopita hivi kadha na kadha. Hii bwana, hii ni athari kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo yale yote tunayopokea inaitwa almathurat, yani vile vipokelewa, vinavyopokelewa au virithiwa, unaweza kusema hivyo almathurat, virithiwa. Kadhalika hapo aini ikiwa na sukuni, la a'rifu, sifahamu au sijui. Maarufun, kitu ambacho chenye kujulikana. Hichi kitu ni maaruf, maaruf, kitu ambacho chenye kujulikana. Maarifatun, ufahamu. Vipi maarifa yako katika hili? Maarifa, ufahamu. Qamusu darsi, kamusi ya somo. Qamusu darsi, kamusi ya somo. Lughatun arabiyatun, lugha ya Kiarabu. Tarjama, lughatun arabiyatun, tarjama. Anasema madrasatun, madrasa. Faslun, darasa. Talibun, mwanafunzi au tilmidhun, mwanafunzi. Tullabun, wanafunzi wengi. Kwa madrasatun, madrasa. Alafu ku lughatun arabia, hadha, huyu. Kwa hadha inakuwa huyu mtu wa jinsia ya kiume ambaye upo karibu, au kitu cha jinsia ya kiume ambacho kipo karibu. Hadhihi, hiki, au kama mwanamke huyu, au kitu chochote cha jinsia ya kike ambacho kipo karibu nasema hiki. Kwa talibun, mwanafunzi. Tilmidhun, mwanafunzi pia. Kwa hiyo hapa ameweka mkato kujulisha hayo yote na maana moja. Tilmidh, unaweza kusema talibun mwanafunzi au tilmidhun mwanafunzi. Talibatun mwanafunzi wa kike, tilmidhatun kadhalika mwanafunzi wa kike, yote maana moja. Ndio maana amekuwekea yote amebandana. Tulabun wanafunzi wengi wa kiume, talibatun wanafunzi wengi wa kike, talamidhu kadhalika wanafunzi wengi wa kiume, tilmidhatun kadhalika wanafunzi wengi wa kike, ustadhun ustadhi, ustadhatun ustadhati wa kike, muallimun mwalimu, mudarrisun kadhalika mwalimu, muallimatun mwalimu wa kike, mudarrisatun mwalimu wa kike kadhalika. Attahiyatu kusalimiana, attaarufu kufahamiana. Ana mimi, nahnu sisi, anta wewe wa kiume, anti wewe wa kike. Ahlan wa sahlan karibu, ahlan wa sahlan bika nimekaribia. Kaifa haluka, vipi hali yako? Alhamdulillah ana bikhair, kwamba sifa njema na stahiki Allah, mimi ni nzuri. Kaifa haluk, Kaifa halukum, vipi hali zenu? Alhamdulillah, nahnu bikhair, tunamshukuru Allah, sifa njema na stahiki Allah, sisi tupo poa. Naam, ndio. La, hapana. Masmuka, jina lako nani? Dash dash ismi, jina langu nataja. Masmuki, jina lako nani? Hiyo ya kike chini kafu naitia kasra. Masmuki, ismi dash dash unataja. Shukran, shukran, afwan, sawa. Au na wengine afwan kama tuliweza inatumika kuwa ni afwan, samahani bwana. Nataka nikwambie jambo fulani, afwan, samahani, afwan ya akhi, samahani ndugu yangu, kadha na kadha. Kwa inatumika hivyo, japo afwan ndio wengine inakuja kwa maana ya sawa, kwa maana ya poa, tegemea na mujibu wa ibara namna au mazungumzo namna yalivyo. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia ad-darsu thani, somo la pili, hiwaru dukhuli alfasli wal khuruj minhu, mazungumzo ya kuingia darasani na kutoka darasani. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.